Uhusiano kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kwa kweli tulivyopata taarifa ya kushirikiana na ndugu zetu mbalimbali ambao wao wanasema wanataka kuja kufanya kitu kikubwa na mtu mkubwa ama mtu bingwa Hassan Mwakinyo pale Zanzibar, na sisi tukaona kwamba kwa vile walipa kodi nao ni watu ambao wanapenda sana masuala ya burudani, na ukizungumza mchezo wa ndondi ndio kitu ambacho Watanzania hasa ukiacha mchezo mwingine, lakini mchezo huu ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kimekuwa midomoni mwa watu na watu wamekuwa wanakipendelea sana. Kwa nini tunashirikiana na wenzetu katika pambano hili na mtu bingwa Hassan Mwakinyo? Ni kwa sababu tu taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo basi linahitaji kutengeneza jamii ya watu ambao watakuwa wanalipa kodi kwa hiari. Elimu ya kodi inatolewa sehemu gani? Lazima ushirikiane na watu mbalimbali wakiwemo watu ambao wanaandaa mapambano kama haya ya boxing ya kina Hassan Mwakinyo na mengineo, ili kuweza kuitoa elimu hii ya kodi na tuweze kujiletea maendeleo kama ambavyo taifa letu la Tanzania, lakini kule Zanzibar hasa hasa tunayahitaji maendeleo haya. Tunashirikiana na mtu bingwa kwa sababu na sisi tunahitaji kuweza kupata watu bingwa ambao watahakikisha wanalipa kodi kwa hiari ili kuweza kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Sisi Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar, ama unaweza ukasema ZRA, Zanzibar Revenue Authority, tunasema tunashirikiana na mtu huyu ili kuweza kwenda kuhakikisha tunawapata wale wananchi ambao tunawahitaji waweze kulipa kodi kwa hiari. Kulipa kodi kwa hatua kubwa hakuna changamoto, lakini hawa wananchi wakati pamoja na wadogo ambao wengi wetu tukiwemo sisi waandishi wa habari, ni vyema tukawakumbusha kwamba kila wanapofanya manunuzi, akiwa boxing Hassan Mwakinyo, unapoenda kununua gloves zile, unapoenda kununua viatu, lazima tuhakikishe tunadai risiti za kielektroniki ili kuweza kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo ya taifa letu. Sisi Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar tuko hapa kushirikiana na watunguli ambao wameandaa pambano hili, lakini lengo letu waandishi wa habari, tunawaomba muhakikishe kwamba mnawafikishia ujumbe wananchi kuhakikisha kila wanapofanya manunuzi wanahakikisha wanadai risiti ya kielektroniki. Wale ambao mtakuja Zanzibar kwa ajili ya kuja kuangalia pambano hili tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023, tunawaomba basi muhakikishe kila mnapotembea, unapolala, unapohakikisha kwamba unafanya manunuzi ya aina yoyote, dai risiti ya kielektroniki ili kuweza kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar tunasema tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar. Asanteni sana.
Au kulikuwa na ratiba gani kwanza? Kuna kitu nimesahau kuzungumza, nilikuwa na kitu cha kuongezea cha ziada na niombi pia kulingana na watu niliokuwa nao meza kuu hapa. Ni kwa miaka mingi sana watu walikuwa wanatamani Zanzibar kuiona katika ramani ya ngumi, na wamepita marais wengi sana kukuwa na mwenye ujasiri wala usubutu wa kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna wakati Rais Mwinyi wakati wake utapita, hata kuwepo tena, kuna vizazi vitakuja watasoma tu vitabu lakini hawatajua namna gani alibeba maamuzi magumu kukubaliana na hili swala ambalo watu wengi liliwashinda. Kwa hivyo nilikuwa mapendekezo yangu niombe kamisheni ya ngumi ya Zanzibar pamoja na watu waliopo mbele yangu kwa kushirikiana pamoja na nguvu zao katika mikanda ya taifa ya Zanzibar iwe na picha ya rais. Nafikiri ikiwa hivyo, karne zote zitakazokuja itakuwa inasisimua na kujua namna gani mheshimiwa alichukua maamuzi magumu ya kuruhusu hichi kilichofanyika, na watu watajua ni kwa nini alifanya, tofauti na kukuta story, kwa sababu watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu wala kufuatilia historia. Kwa nafikiri kuna haja ya kufanya hivyo, kama ambavyo tunaona Amerika leo kuna baadhi ya mikanda mikubwa ina picha za kina Muhammad Ali ambao hawapo, lakini watu wanayaishi majina yao. Kwa hivyo tunaona nafasi ya kufanya hivyo pia kwa rais wetu. Asante.
Sasa ni mwakilishi kutoka ZIPA, alafu baada ya hapo kama kutakuwa na maswali mawili sio vibaya, kabla ya kuhitimisha shughuli hii ya leo.
Assalamu alaikum waandishi wa habari. Mimi naitwa Alhaji Mtumwa Jecha, ni mkurugenzi wa mipango na utafiti katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Kwa kiufupi inaitwa ZIPA. Kwa hiyo inapozungumzwa ZIPA Inazungumziwa mamlaka inahusiana na masuala mazima ya uwekezaji Zanzibar. Ni sawa na wenzetu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Na kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi Zanzibar kwa juhudi zao za kuinua sekta ya michezo. Kwa kweli kuna haja kubwa ya kuwapa viongozi hawa hamasa kutokana na jitihada wanazozifanya kwenye kuinua sekta ya michezo. Kule Zanzibar hivi sasa sekta ya michezo ni miongoni mwa sekta zinazokuwa kwa kasi mno, na isichukue maneno, wewe chukua boti au ndege nenda zako Zanzibar ukaangalie viwanja vya michezo, utasadikisha kwamba kuna hiari kubwa ya viongozi waliojitolea kuhakikisha michezo inapewa kipaumbele. Leo hii ZIPA ipo na ndugu yetu Hassan kwa ajili ya mambo mawili. ZIPA ipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu Hassan anakwenda Zanzibar kupambana na uwezo mkubwa, tunaamini kwamba anaenda Zanzibar kushinda pambano lake alilowekewa. Lakini kwa nini Hassan Mwakinyo tumemuunga mkono na wenzetu walioandaa pambano hili tumewaunga mkono? Ni kwa sababu wachezaji kama hawa au wanamichezo kama hawa wanabeba bendera ya nchi. Wanapokwenda kupambana au wanapokuweko nchini wanapambana, baadhi ya wapenda michezo ya ndondi ulimwenguni wanawaangalia. Na Hassan hajapambana hapa Tanzania tu, anakwenda nje kupambana. Na anapoibeba bendera ya nchi, wale washabiki wa ndondi waliokuweko nchi ile hupata shauku ya kuifahamu nini Tanzania, kuna nini Tanzania, fursa za biashara ziko vipi Tanzania. Na ndio hapo tukatumia gepu hiyo kumwambia ndugu yetu Hassan, ZIPA ipo na wewe, kwa sababu anapoenda kuitangaza nchi anatangaza fursa vile vile, kumwambia kwamba Zanzibar kuna fursa za uwekezaji. Yeye anasimama kama mwanamichezo anayewakilisha Tanzania, lakini na nafikiri anafahamu, anasimama kama balozi wa kutambulisha fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania. Na Zanzibar zipo nyingi, na tutakuwa naye katika kumpa zile nyenzo za kutangaza fursa zetu tulizokuwa nazo, na hii ni moja ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Lakini ZIPA ipo na Hassan kwa sababu moja ya jukumu la ZIPA ni kuhakikisha kwamba inakuwa chachu ya kuinua uchumi wa Zanzibar, na kuinua katika sekta mbili, kwa kuwaleta wawekezaji nchini, lakini kwa kuhakikisha pia baada ya wawekezaji kuja nchini inatoa fursa kwa wanajamii kuelimika na kuburudika. Sasa anapokuja Hassan, Wazanzibari wapenda michezo watafika katika uwanja husika kwanza kuburudika, lakini pia kuelimika. Labda niseme kwa machache sana, Zanzibar kuna mabondia, lakini wamekosa ile confidence ya kuibuka wakaonekana. Sasa Hassan anapokuweko pale akimgaia nondo mwenziwe, wale ambao wana shauku ya kupambana hadharani, narejea Zanzibar kuna mabondia, ukimkamata hivi kama hujawa vizuri anaweza akakuangusha. Lakini Hassan anapokuweko pale, wale mabondia wadogo wadogo ambao walihitaji confidence kuboost ile imani yao ya kupambana, basi tuna hakika kwamba Hassan atakuwa chachu ya kuibuka mabondia wengine ambao nao wataenda kuibeba bendera yetu ya Tanzania nje ya Tanzania. Kwa hiyo ZIPA inasimama na Hassan leo hii na itaendelea kusimama na wanamichezo wote katika sekta ya bondi, ya kupigana hii, katika sekta ya mpira wa miguu, katika sekta ya michezo mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba vipaji ambavyo tunavyo na vile ambavyo vinakuja vinaibuka, na tunahakikisha kwamba wale wapenda uwekezaji katika sekta ya michezo tuwaambie kwamba Zanzibar ipo tayari kufunguka kimichezo. Kwa hiyo kwa machache niseme tu, ZIPA itakuwa na Hassan Mwakinyo ambaye atakuja kupambana pale, lakini ZIPA itakuwa pamoja na wapenda michezo wote na michezo yote. Nafikiri waandishi wa habari mtakubaliana na mimi kwamba katika siku hivi za karibuni uongozi wa mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA imekuwa ikisupport michezo kama hii. Na Zanzibar malengo yetu ni kuifanya senta ya michezo iwe pale. Mabondia wa kimataifa waje pale wapambane, timu kubwa za mpira za vilabu na za kitaifa zije pale zicheze mpira. Uwanja upo sasa ule New Amaan Complex na viwanja vingine vitajengwa. Na wawekezaji katika sekta ya michezo, labda nitoe kijisiri, sijui kuna mchezo mkubwa duniani ambao katika siku za karibuni viwanja vya mchezo ule duniani na Afrika pengine havipo, vitakuja kujengwa Zanzibar. Na tayari wawekezaji wale wameshakuja kuongea mazungumzo ya awali na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na muda si mrefu matangazo rasmi yatatoka kwa michezo ile sasa kwa Afrika itakuja kushindaniwa pale Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar tunaenda kukifanya kuwa kituo cha michezo ya kimataifa. Ndugu Hassan, karibu kuifungua Zanzibar. Ndugu zako kutoka Zanzibar tutakuwa nawe na tutakusupport ukipambana Zanzibar, tutakuwa nawe pamoja ukipambana nje ya Zanzibar na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Nashukuru sana.
Asante. Tunashukuru kwa upande wa wadhamini. Sasa niruhusu maswali matatu ili twende tukachate chakati. Lakini turuhusu matatu tu kwa leo. Kwa leo turuhusu matatu tu. Nianze na Somba. Maswali naomba tafadhali yawe mafupi sana.
Mimi naitwa Somba kutoka Dar24 Media. Kwa sababu maswali tumeambiwa yawe matatu, mimi nitauliza moja lakini litagawanyika A na B. A kwa Bukini, B kwa Hasani. Kwa nini fight imeitwa Mtata Mtatuzi? Sababu inaenda kuonekana katika chaneli yenu, tunaomba majibu. Kwa upande wako Hasani, na wewe unaamini kweli ni mtata mpaka fight inaitwa hivi kama watu wanavyosadiki? Una maneno ya Shombo.
Nashukuru sana kwa swali lako, na unajua sisi tunajua michezo ni burudani, eh? Kwa hiyo tunapotengeneza hizi slogan, tunazitengeneza slogan ambazo zitasherehesha na zitaleta chachu ya watu kuuliza hiki nini. Maana kama tungetengeneza neno la kawaida tu, hata ili swali leo lisinge kuwepo. Na kwa taarifa tu, kuna neno moja hatujaliweka, bosi wangu Meja Semunyu pale alilikataa, lakini itakiwa iwe mtata, mtatuzi, mtaaluma. Wakati tunaanza kulitengeneza ili, kama nilivyosema, ili pambano limeanza kutengenezwa muda kidogo. Wakati tunahangaika, yapo mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa zungumzwa yenye utata utata. Wakati tunahangaika kulitengeneza ili pambano na Peak Times na Mwakinyo. Na ndio hili neno la utata lilikuja. Kwa hiyo lilikuja neno utata kama kusherehesha. Lakini leo hii wote mnakubaliana na sisi kwamba kama kulikuwa na utata, basi leo hii Mwakinyo ameutatua. Kwa pamoja na kwamba watu wanasema ni mtata mtata, lakini leo ameutatua huo utata na pambano linafanyika. Lakini hiyo siku ya tarehe 27 hiyo Januari tutaona kwamba lile neno la tatu ambalo hatujaliweka ndo tutaliona siku hilo, kwamba pamoja na kwamba ni mtata na leo ametatua, na tarehe 27 tutajua kwamba huyu bwana ni mtaaluma. Asante sana.
Taaluma kisha ni mjambo. Bana, mimi nafikiri kwa upande wangu nilikuwa sina haja ya kuongezea chochote kwa sababu mheshimiwa hapa amelijibu kitaaluma, na kama ulivyosema kwamba wao ndo walitengeneza hili jina Mtata Mtatuzi. Kwa hiyo nafikiri ilitosha kwa yeye peke yake kujibu, lakini cha kuongezea Mtata Mtatuzi maana yake hata pikipiki uki overspeed unapata matatizo, sio? Unapata ajali, si ndio bwana? Kwa hiyo kila kitu kina pande mbili, nzuri na mbaya. Kwa hivyo binadamu wote wanazo hizo, ni kwa sababu tu sio maarufu kwa nafasi niliyokuwepo mimi. Asante.
Haya. Haya, tupe swali moja pale kwa Shomari na mwisho tutamalizia hapa kwa bwana mkubwa.
Asante. Naitwa Mbwana Shomari, natokea Star TV. Kwanza ningependa kufahamu kwamba ukiacha pambano la Mwakinyo kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi na ni mangapi na mabondia kutoka wapi? Lakini swali la pili linaenda kwa Hassan Mwakinyo. Mwakinyo, wewe ni bondia wa kimataifa wa Tanzania, lakini bado nimekuwa na mashaka, labda unaweza ukanisaidia. Kuna vitu vingi huwa unahitaji vitokee katika pambano lako, lakini vinakuwa kama vile nje ya makubaliano. Kama hapo umewasilisha kwamba kuomba pambano lako liwe la mkanda, lakini hili ipo nje ya mkataba. Kama sasa swali linakuja hivi, je, hii mikataba huwa unaipata mapema na kuiangalia na kuweza kusuggest kile ambacho unachokitaka, au hii mikataba wanakusainia watu wengine, wewe ambao unakuwa hujui chochote? Lakini vile vile kama endapo pambano hili lisipokuwa la mkanda, je, utapigana na Msambuzi? Asante.
Tunachanganya, si ndio eh? Ili mimi sijibu, natoa maelezo. Mimi ni MC. Ili la kuhusiana na undercard. Yapo mapambano ya utangulizi ya mabondia kutoka Dar es Salaam, Tanga, lakini sehemu kubwa ya mapambano ya utangulizi yatatoka Zanzibar. Sawa? Ya tutakuwa na mapambano jumla 11. Sawa eh? Zanzibar, Dar es Salaam na Tanga. Kutakuwa na buti moja kutoka Zanzibar na mpinzani anatoka Mbeya. Kwa hiyo kumbe nimeongeza na Mbeya eh? Kulikuwa na buti moja ya wanawake. Ilikuwa ni nini ile?
Kwanza pia nilikuwa naomba promoter niombe hadharani hapa, kuna boxer mmoja wa Zanzibar, sijui kama unamfahamu, nafikiri yupo kwenye listi zako, lakini ni boxer ambaye kama atacheza Wazanzibari hawatoamini kama wana mtu kama huyo. Huyo nishashuhudia mapambano yake matatu na watu nje ya ulingo, yani sio bahati mbaya, ni uwezo ambao anao. Kwa hivyo nafikiri tuongee, tumpe nafasi pia viongozi wapate kumuona na wajivunie kama wana watu ambao wanaweza kufika mbali zaidi. Kwenye swali lako mheshimiwa, kama umenukuu vizuri maneno yangu wakati nazungumza, ni kwamba ningependekeza, sio katika makubaliano, ningependekeza. Kwa hivyo tutakaa mimi management pamoja na promoter, manake tutakachokubaliana tutakileta kwenu, na kwa heshima ya watu waliokuwepo hapa, siamini kama litakuwa hili jambo limeshindikana, kwa sababu nafikiri dhamira ni kubwa ambayo watu wanataka kuifanya kwa niaba ya wananchi kuliko hichi kitu ambacho tunakiongelea hapa. Nafikiri tuko sawa. Au ulikuwa kuna aina ya majibu ulitaka nikujibu tofauti na haya? Alokuambia nimesaini mkataba ni nani? Alokuambia nimesaini mkataba ni nani?
Nafikiri tumeelewa. Si ndio eh? Yanapoletwa mapendekezo, sawa, huwa yanafanyiwa kazi. Na yanapoitwa mapendekezo yana namna zake. Si ndio jamani eh? Kwa tuamini katika, ndio maana nikauliza swali, mtashindwa na nyinyi mkiwa sehemu ya hili ambalo tunaenda kulifanyia kazi. Sawa jamani eh? Kwa hiyo ndio maana hili swali lilipokuja, nyinyi ni moja kati ya watu ambao Tuliwarudishia pia kwa sababu ni sehemu ya watu ambao tunawategemea sana katika kufanikisha hili jambo. Kama kuna sehemu lina changamoto, tunaamini kupitia nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuliletea utatuzi. Kulikuwa na mbona mnipigii makofi MC? Ilikuwa na nini lingine? Swali la tatu pale tutaongeza maswali mengine matatu.
Naitwa Hussein Mchomvu, mwandishi kutoka Kitenge TV. Na maswali mawili kwa Hassani na kwa mwakilishi wa PBZ Bank. Kwa Hassan Mwakinyo, umezungumza kwamba ume request belt ya WBO. Imeonekana sio rahisi kupata, umezungumza hivyo. Kwa nini sio rahisi? Rank yako haitoshi wewe kuchezea flag ya WBO mpaka kupata nguvu kubwa ya promoters na baadhi ya wadhamini? Utanijibu hilo. Kwa mwakilishi wa PBZ, nyie ni main sponsors wa ligi kuu ya Zanzibar. Mmekuja kwenye ngumi, tutegemee na huku kuona mkifanya mapinduzi pia kama nguvu ambayo mnaitumia kule kwenye football Zanzibar.
Sasa hili la mkanda naomba nizungumze mimi kwa sababu haya ni masuala ambayo tutakiwi sana kumtwisha bondia. Na nazungumza kama MC, msininukuu. Sawa, kila mikanda inapotangazwa au kishirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa kutimiza. Renki za mabondia ni moja tu kati ya sifa ambazo zinatakiwa kuwepo. Na uzuri mkanda huu mimi naufahamu. Hassan Mwakinyo ana fiti kuweza kugombea huo mkanda. Hatujaenda kumwangalia mpinzani. Tunaamini tutapata majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye ana fiti ni kwenye hicho. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi kwa sababu wanakiweka criteria nyingi. Lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje, kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege, za watu, za nini na nini ambao ni cost, lakini pia kuna budget kwa ajili ya hao watu. Ndio nasema sio rahisi kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa hiyo anaweza kuwa na renki lakini vitu vingine vikakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo ana fit in. Hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani ni wedha tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kujitokeza ndio tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka. Kwa hiyo kwa Mwakinyo ana fit in. Sawa jamani? Labda nirudishe kwa PBZ.
Nashukuru sana kwa swala zuri, na ni kweli kabisa Benki ya Zanzibar ndio mdhamini mkuu wa mpira au ligi kuu ya Zanzibar ambayo inajulikana kwa jina la PBZ Premier League. Na ni kweli kwamba kwanza tujue kwamba Benki ya Zanzibar ni mara ya kwanza inadhamini boxing kwa Tanzania nzima. Yaani tangu kuanzishwa kwake 1966, wananchi wafahamu kwamba Benki ya Zanzibar ndio benki kongwe ya kwanza Tanzania ya kizalendo. Imeanzishwa tarehe 30 Juni 1966, miaka miwili tu mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa ni matunda ya Zanzibar na ni benki ya serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa 100%. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kudhamini ndondi kwa upande wa Zanzibar, na hii inatokana na mapinduzi yenyewe ya maendeleo yaliokuwepo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Benki yetu ya Zanzibar haiwezi kuwa tena nyuma kwamba tusiweze kudhamini ndondi, kwa sababu pambano lenyewe kama unavyoliona ni kubwa mno. Itakuwa ni jambo la ajabu kwamba sisi upande wa Zanzibar tusiwakaribishe wa Tanzania kuja kuona pambano kubwa kama hili. Sisi tunajivunia kuwa na pambano kubwa likiendeshwa na main card ya Hassan Mwakinyo, bondia mkubwa wa Tanzania. Na tutaendelea kudhamini michezo mbalimbali ikiwemo ndondi na maendeleo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Asanteni sana.
Tupeleke pale alafu tutakuja kwa ndugu yangu hapa mbele. Tupeleke pale nyuma alafu tutakuja kwa
Bwana.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Swali langu ni kwa mwakilishi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Zanzibar. Kwanza hongereni kwa waandaaji kuelekea pambano hili, kwa tunaamini ni pambano ambalo linaenda kutengeneza sura nyingine kwa upande wa Zanzibar baada ya kuruhusiwa. Tumekuwa tukiona